Ipo kwa nyuma kule ameishikilia, ananiambia twende mbele, twende mbele.
Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli yako pendwa. Hii hapa mbele yako ni mwanadada mrembo kabisa ambaye baada ya kufika jijini Dar es Salaam ushamba ulimponza, akapitia misukosuko mingi, akapitia changamoto ambayo wakati huu mimi na wewe anaenda kutuambia kwamba ni kitu gani cha msingi. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu utaenda kuyajua mengi usiyojua. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ongea sauti ya kirembo kweli, hauwezi kaongeza kidogo?
Mi mzima.
Mzima kabisa.
Kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salome Thomas.
Salome Thomas.
Yeah.
Ni mzaliwa wa Mwanza kabisa au Mwanza pia ulikuja tu kama ambavyo ulienda Dar es Salaam?
Ni mzaliwa wa Mwanza.
Kwa sasa hivi una miaka mingapi Salome?
23.
Kipindi unaenda Dar es Salaam ulikuwa na miaka mingapi?
21.
Ulikuwa na miaka 21. Ulienda Dar es Salaam kufanya kitu gani?
Kwa dada zangu. Yeah.
I mean kupata vile vitu ambavyo mikoani havipo.
Pia kusalimia, ni muda mrefu hatukuonana.
Kwa pia ulikuwa unaenda kwa sababu Salome kama Salome.
Yeah.
Unajijua kama ni mzuri kweli? Unajijua?
Kwambia.
Mtu kwa mfano mimi nikikwambia sasa hivi wewe ni mzuri, unahisi nakuwa nimeona kizuri kitu gani kutoka kwako?
Sijajua, kila mtu anaona kizuri kwa mtu, yani kila anachokiona kizuri, yani sijajua.
Wanaume wengi ambao waga unakuwa nao huwaga wanakwambia wewe ni mzuri kwenye nini?
Tabia.
I say mtazamaji bwana, huo ni nilikuwa nakuwekea tu utangulizi. Sasa tukapiga story na akatuambia yale mambo mazito na makubwa ambayo pengine utaenda kujiuliza mara tatu tatu kwa nini ilitokea hivyo. Kwa mara ya kwanza umeshafika Dar es Salaam, unataka kwenda bichi. Ulitamani ukaone nini bichi?
Kwa sababu yani bichi za kwetu za Mwanza ni tofauti na za Dar.
Hivi Mwanza ile ni bichi au ni nini? Maana ile ni ziwa
Ziwa, tofauti sana. Kwani
Utofauti wake ni nini labda kimazingira au ile sio ya chumvi bali na maji ya chumvi?
Yaani mimi naona bichi za Dar waga zinapendeza sana, yani zinakuwa zimelembwa lembwa nini, vivutio vingi. Lakini kule kama unavyojua jijini kwetu Mwanza inakuwa ni biashara tu ya samaki, samaki.
Wasukuma kibao. Hivi ni Msukuma pia?
Hapana.
Kabila gani?
Mimi Mngoni.
Mngoni kama Mngoni. Ila Mngoni na nyinyi mna vitu vyenu.
Mimi sijui, sijakaa huko.
Eti. Okay. Baada ya kutoka Mwanza kufika Dar es Salaam ilichukua muda gani mpaka ukaenda beach? Yaani ulikaa Dar es Salaam kwa muda gani, labda ile kuzugazuga baadaye ukasema leo niende beach. Ulikuwa umeshakaa muda gani?
Nakumbuka nilienda kipindi cha Christmas ile.
Ulienda Christmas.
Mwezi wa 12.
Ulikuwa unataka ukaone nini hapo? Ndo naona kama hujaniambia. Yaani wewe beach ulikuwa unataka ukaone nini? Leo ambavyo hata enjoy au ulikuwa unataka wewe tu ukaenjoy au ulikuwa unataka ukaone nini?
Nilitamani kwenda, yani sikuwahi kufika yani. Kama vile mtu anasema natamani nifike Dar, sijui nimbejue sijui Kariakoo, sijui wapi napasikiaga.
Si kitambaa cheupe.
Na mimi nilitamani nisikie wanaposema sijui Koko huko, sijui wapi.
Ukaone.
Yeah.
Mtazamaji bwana, hayo ndo mambo ambayo sasa anaenda kutuambia. Ndio maana nikakwambia awali kwamba ushamba ulimponza. Hiyo ni baada ya kutoka jijini Mwanza na kuingia Dar es Salaam. Na Dar es Salaam kitu pekee ambacho yeye alikuwa anatamani akakione ni beach, na sehemu ambayo anahitaja ni Coco Beach. So Coco Beach nadhani wewe mwenyewe sehemu ya comment section unaweza ukaiwa unaijua vizuri ukatuambia. Lakini pia mfuatiliaji wangu unaweza ukacomment chochote ukatuambia hivi, wewe unavyoenda beach wagu unatamani ukaone kitu gani? Lakini huyu mwanadada na mlimbwende ambao unamuona yeye alikutwa na jambo ambalo pengine ni baya ama zito ambalo anaenda kutuambia wakati huu. Ni mgeni, umeshafika Dar, unataka kwenda bichi, ulienda na nani?
Kama nimesema mwanzo, ilikuwa ni kipindi cha Krismasi. Yaani kufika kwangu nienda sehemu mbalimbali, sijui huko Mlimani City, sijui Kariakoo, tulienda sehemu nyingi. Ilipofika kipindi cha sikukuu, ndio sister akasema twende beach.
Bichi niliyokumbuka naisemea ni Coco. Tulifika mpaka Coco nikapaona.
Ukapaona.
Yeah.
Upo na sister hapo.
Wawili.
Natamani unipe, I mean, exclusive hapo. Kipindi unatoka nyumbani unavyoenda bichi, ulitupia unyama gani? Yaani ulivaaje? Yaani usionekane mshamba sana. Ulivaaje? Tuambie kidogo hata kwa uchache.
Nakumbuka dada yangu alinipa jinsi nivae na t-shirt na raba. Yeah.
Unaenda bichi na raba.
Yeah.
Mtazamaji, ni kweli hiyo imekaa kistaarabu kweli, bichi unaenda na raba.
Unaenda.
Ukajiona umependeza mwenyewe.
Sio nijua nilipendeza.
Pendeza sana. Umeshafika bichi na bichi kuna moments mbalimbali, lazima upokelewe, lazima kama unakuwa ni mgeni lazima upende kuogelea, lazima upate maboya, ubadilishe nguo na vitu vingine kama hivyo. Nataka unipitishe hapo, ulipokelewaje? Yani ulivyofika bichi, ile mashamsham ya bichi, nadhani Krismasi wote wanajua inavyokuwaga imedamshi. Ulipokelewa vipi licha ya kuwa upo na dadako, ulipokelewa vipi?
Kwa sababu mimi nilikuwa ni mgeni mahali pale. Dadangu ndo anajua sehemu zote. Ila nilichofurahisha sana ni wale wanaita sio farasi sijui nini kupanda.
Wale wanyama
Huko ndio nilikuwa na mnacho sana nilivyoona. Yeah.
Ukapanda farasi
Kweli nilipanda.
na jinsi yako na raba yako. Umeshafanya hizo moments ambazo ulikuwa unawiwa nazo wanyama. I hope kuogelea ni kitu ambacho pengine ulikuwa huna mzuka nacho. Kuogelea kwanza unajua?
Japo nakaa huku kuogelea sijui.
Haujui.
Yeah.
Ulivyofika pale labda beach boy walikupokeaje wale ambao wanafundisha watu kuogelea?
Kwa sababu dada zangu mimi walikuja, yani niseme wavulana wake, yani mwanaume wake, kila mtu alikuja mwanaume wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa busy na mwanaume wake.
Na mwanaume wake. Na wewe ulikuwa na mwanaume wako?
Hapana.
Kwa hiyo dada yako alikuwa na, I mean, mchumba wake, ila wewe ndio uko mwenyewe.
Walikuwa wawili, dada zangu wako wawili.
Dada zako wapo wawili. Ila wote wapo na mabwana zao.
Yeah.
Walipofika pale waliendelea kuconcentrate na wewe au walikuacha uenjoy kivyako na wao wakawa wanaenjoy kivyao?
Na mpaka tulipofika pale, kabla au mashemeji zangu kufika, tulitembea na ufarasi, tukala ice cream, tulicheza mchezo wa kumwagiana michanga. Baada hapo kufika, kila mtu alikuwa busy na mtu wake. Wakaniambia wewe si unataka kuogelea, nenda kaogelee. Mimi nikabadilisha zangu nguo nikaenda kwenye maji.
Mwenyewe au unaenda na beach boys?
Hapo nipo mwenyewe kwenye maji nachezea chezea yale maji ya mwanzoni mwanzoni sababu sijui kuogelea. Yeah.
Kwa tafsiri hiyo unataka kuniambia kwamba haukuweza kutaka beach boy wakufundishe au ni maana ipi?
Yaani mpaka hapo nilikuwa sijui nini beach boy. Sio.
Hawakuja labda kukuongelesha chochote?
Baadaye alikuja mkaka wale wana sijui maboya 500 sijui yale sio 1000 ehe.
Yale ya kukodi.
Yale ya kukodi kuogelea. Dadangu akasema wewe ni mshamba kweli. Umekuja unaoga maji kama vile nenda kule kwa wenzako. Ndio kaka akajitokeza. Akasema ngoja mimi nimwelekeze. Akasema hebu muelekeze huku mpeke kwenye maji mengi.
Fundishe kuogelea.
Anifundishe kuogelea.
Nataka ni utambie kwamba kipindi umebadilisha nguo, ulivaa nguo za aina gani? Yaani chini ulivaa aina gani? Kwa sababu kuna nguo nyingi, unaweza ukavaa chupi, unaweza ukavaa bikini, ukavaa brazia, nini vitopo. Yaani kuna nguo za beach nadhani uliziona ambavyo watu wanavaa, lakini the same wewe ulivaa. Wewe ulivaa za aina gani? Yaani kwenye fashion ipi ulicheza?
Nguo za bichi ziko aina nyingi sana. Kila mtu anakuja na
Wewe ya kwako sasa.
mimi hapa nakumbuka nilivaa tu niseme zile shati za mpira fupi, kifupi tu na kisingeni kifupi wanaitaga crop top.
Crop top.
Yeah.
Yes, amekuja huyo mkaka baada ya muda mrefu sana na anataka akakufundisha kuogelea. Alikuja kwa swaga gani?
Aliniambia twende kwenye maji mengi kule utajua kuogelea sababu uko na boya huwezi ukazama. Mimi nikaa naogopa ogopa, kile akasema wewe mshamba. Unaogopa nini? Basi nikasema nikatoe ushamba niende kwenye maji mengi. Yeah.
Beach boy ina maana anavyokufundisha mmetumia boya moja, si ndio?
Ilikuwa boya moja. Yeye alikuwa mimi ninavyonaga unaingia kwenye boya afu anakuwa analishikilia kwa nje hivi.
Yaani kwa nje, yes.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme alikuwa analishikilia kwa nje, anakuzuga.
Iko kwa nyuma kule ameishikilia, ananiambia twende mbele, twende mbele.
Anakuongoza. Ulifeel vipi kipindi unaendelea kusogea kwenye maji marefu? Yaani ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa chako?
Yaani mimi ni muoga sana. Niliogopa, yani kitu cha maji naogopa sana. Sababu siwezi kuogelea. Niliogopa lakini alizidi kuniaminisha tu usijali. Huwezi ukazama, uko na boya. Kwanza nikiangalia niko na ile boya, naambia huwezi ukazama. Mimi nipo, huwezi ukazama. Alafu niliona wasichana wengi wapo mbona wana nini?
Wanaswim.
Wanaogelea na wao, sijui ndo mabeach boy, sijui manini.
Wanaogelea nao.
Wanaogelea nao, wamefika mpaka mbali, na watu tunaona wako mpaka mbali. Basi na mimi nikajipa moyo nikasema yes, ngoja niogelee.
Mtazamaji, kama hujasubscribe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele ili usipitwe na updates zetu. Tunaendelea kupiga story na mrembo kabisa huyu. Sasa huu ni umbea, nataka tutete kidogo. Kwa kipindi hicho ulikuwa na mchumba?
Ah, mchumba ninaye. Nilikuwa naye.
Ah, yani kipindi ulikuwa naye.
Yeah.
Upo nampenda na yeye.
Yaani mimi tunapendana.
Kipindi unatoka Mwanza kuja Dar es Salaam, mliagana kwa kupeana mapenzi au mliagana vipi?
Sababu naye ni maana kipindi cha likizo kile. Naye alienda huko anapopajua. Yeye aliwahi kuondoka, mimi ndo nikawa nimebaki. Mimi nilipoondoka nilimwaga, mimi naenda kwa dada na anajua dada zangu anafahamu.
Mlikuwa I mean, yeye alivyoondoka na wewe kuja kuondoka, mlipishana namna gani?
Sikumbuki lakini muda mrefu kidogo, maana mimi niliondoka kipindi wanafunzi wameshafunga, ndio nikatoka pale nyumbani. Yeye aliondoka kabla. Yeah. Kwa ni kipindi kirefu.
Mtazamaji, unaweza ukawa unajiuliza kwamba kwa nini nauliza maswali haya. Kuna hisia zile za kawaida, ndio maana nataka I mean, nilikuwa nataka turudi nyuma kidogo. Kifupi, ulikuwa kama una miezi kadhaa hivi hujakutana na mwanaume yoyote.
Yeah.
Sema ulikutana naye, mbona shaka?
Amna, ni yaani aliondoka ni muda mrefu sana.
Ulimcheat labda.
Kwa na mimi kuja huku sababu si mjui mtu wa dance wajui wala nini. Ni dada zangu akaenda kazini, nipo zangu nyumbani, akirudi ananikuta ko sijakutana na mtu.
Hakukutana na mtu.
Yeah.
Yes, Beach Boy anaendelea kusogeza mbele. Alikuwa anakuambia maneno gani ili usipate hofu kadri mnavyozidi kwenda kwenye maji marefu?
Mimi kweli kama nilivyosema, mimi ni muoga kwenye maji. Yaani swala la maji hata yawe madogo yawe ya mtoni, mimi ni muoga. Nilikuwepo na sisi kumwambia mimi naogopa tuishie tu hapa. Ananiambia hamna, mbona watu tumefika mpaka kule, twende bwana usiogope. Huko ameshikilia ile boya yangu, boya langu, tunaendelea mbele. Mimi lakini naogopa nikiangalia miguu yangu naelea elea, yani sielewi naona ni mbali. Mimi ni muoga sana kwenye maji. Lakini akazidi kunitia tu moyo, twende bwana, huwezi ukazama huko na mimi hapa, utazamaje wewe mtoto mzuri, sijui na nini kama hivyo unazamaje, mimi nakuachaje, lazima nikusaidie. Maneno kama hayo.
Nakuita mtoto mzuri.
Yeah.
Ulifarijika sana.
Ah, yani kwa upande lazima ufurahi, maana so yani wengine kila mtu anaona mtazamo kwile ako na mbaya. Mpaka mimi nilikuwa unafurahi kidogo unajipa moyo.
Kwa hiyo mtu akikwambia mzuri maana yake. Noma sana. Kipindi mnasogea, mi waga napenda kuuliza maswali haya ili niweze kuelewa. Kipindi mnasogea kwenye maji marefu, ulikuwa unataka ukaone nini? Yaani bado mi waga napenda kujua kwamba wewe kitu gani ambacho ulikuwa una wish ukaone huko kwenye maji marefu. Ulikuwa unahisi maji sio yale yale au nini? Au ulishawishiwa tu na Beach Boy?
Yaani nilikuwa yani natamani niogelee, maana nilikuwa kwenye maji ya watoto watoto pale. Afu wakubwa wote, maana nilikuwa simjui mtu, wakubwa wote, dada zangu kama nilivyokuambia wakubwa wako na wanaume zao.
Na mabwana.
Mimi ndo niko mwenyewe. Nipo kwenye maji madogo madogo wacheza michanga. Dadangu akaniambia mshamba, enda kwenye maji mengi kaogelee huko. Kuna mimi nikatamani niende kule kwa wenzangu mbele zaidi. Basi ndo akaja kijana nilionekana nimeenda naye kwenye maji marefu. Yeah.
Umefika kwenye maji marefu, umetuambia ilifika kipindi akawa mliingilia, si mlifanya mapenzi, mlifanya nini? Nataka unipitishe hapo. Alifanyaje fanyaje mpaka mkashare boya, mpaka akaanza kukushika? Alikuwa anakwambia nini? Yaani nataka tupitishe hapo. Alikushawishi vipi mpaka mkafika huko?
Yaani jiji la Dar sikujua kama labda lina vijana kama wao au vipi. Nimefika kwenye maji mengi, lakini sasa nikaona mwenzangu anaanza kunishikashika.
Anakushika nini? Kushika kupo mwinga.
Ananishikashika yani
Ukuta alikuwa anakushika nywele.
unajua kuna mwingine unajua kabisa huyu anaanza kunishika labda mikononi, anaelekea basi sehemu nyingine. Vipi? Ananiambia kwani vipi na wewe usitulie bwana. Ah. Sasa akawa ameendelea hivyo hivyo. Ukiangalia mimi nipo kwenye maji. Yeye ndo ameshika ile boya. Na mimi hata kutumia ile boya yenyewe siwezi mpaka nifike kule nilipokuwepo. Kwa hiyo ibidi tu nijikaze, japokuwa yani haikuwa jambo zuri sana kwangu.
Ikabidi nijikaze. Nikiangalia dada zangu wako mbali sana. Na pale hakuna ninayemfahamu kwenye wale watu wengi. Na kwa tulipoenda ni mbali zaidi, yani watu wapo. Naona kila mtu yupo mtu, mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume. Eh. Ah, basi ikabidi tu nivumilie huku tunavyoenda, lakini aliendelea kunishikashika hivyo.
Anakushika wapi? Yaani nataka unipitishe.
Yaani anashika kwenye maumbile, yaani nikimaanisha maumbile yangu mimi hapa.
Yaani anashika manyonyo labda kiuno.
Ehe, wapi ananishika.
Kushika unajua kuna mtu anaweza kushika mikono, yani.
Ami mtu kunishika mikono siwezi nikabaka nikamind kama hivyo. Naambia wewe vipi, mbona hivyo? Eh. Sasa akaniambia kausha wewe vipi bwana, na wewe kwani mtoto mdogo? Ananiambia hivyo. Basi mimi kitendo kweli sikukipenda, lakini sasa sikuwa na jinsi, inabidi nivumilie. Nikamwambia sasa naomba turudi, akasema a a, hatuwezi kurudi hivi hivi. Akaenda kunishika shika, akasema hivi naye bwana, naomba hata kidogo. Naomba hata kidogo nini? Kama hutaki nakuacha hapa hapa. Na ukiangalia kwenye maji mengi. Nikajaribu kumsaidia, basi nitakupa hata hela. Ah, mimi sitaki hela bwana, sijui na nini. Eh, wewe mtoto mzuri kama wewe, sijui na nini. Wewe si unaonekana si mtoto wa Singida, sijui wa wapi.
Na kweli wewe ni mzuri unajua, ehe.
Ananiambia, ah, mimi vyote vilikuwa na umuhimu kwangu sana. Cha muhimu tu nilikuwa narudisha kule nchi kavu. Lakini hakuweza kunielewa yani kwa kile anachomwambia. Nazidi kumwambia, kumuomba zaidi, lakini bado tatizo kanaendelea. Sasa mimi nikaanza kuwaza sasa ikiwa namaanisha wote wadada wako na wanaume wapo wanafanya hivi vitendo. Lakini naona wenzangu wanafurahi. Bado hata nikajua ni mtu wake, siwezi nikafahamu sana.
Wa okay, yes, sahihi.
Ah, na mimi nipo kwenye maji, akawa ameshatoka kabisa, yuko pembeni yangu. Akaniambia nakuacha, utajua mwenyewe, mimi nitarudi zangu kule mwenyewe, utatafutwa, utakufa huko. Mtu mwenyewe hujui kuogelea, kwanza nitachukua boya yangu.
Ah, nataka kukunyang'anya boya maana yake akuzamishe.
Ehe.
Ah, pole.
Nikama sasa mimi nikashindwa, yani nashindwa nifanye kuogelea kweli siwezi. Na ukiangalia wale wadada wanaozama wako mbali, nafanyeje sasa? Wale wapo kwenye boya moja, nashindwa kufanya hata kusema niwasogelee hivi kwa kuogelea mimi mwenyewe siwezi.
Huwezi.
Basi akazidi kunilazimisha hivyo, nazidi kunishikashika. Ukweli sikupenda, lakini sikuwa na namna. Ilinibidi tu nikutane naye kimapenzi kwenye maji ili niweze kufikisha nchi kavu. Na kweli tulifanya hivyo, baadaye akarudisha nchi kavu. Yaani hakutaka hata ile boya nimpe. Akaniambia tu baki nayo. Eh, sasa dadangu naye akashangaa. Nilitoka tu na mawazo, japokuwa sikuweza kumhadithia dadangu kwa muda ule ule, sijui nini, sijui nini. Sikuweza kumhadithia. Nilirudi tu nikaenda kuoga, nikabadilisha nguo zangu, nikawa tu nimekaa.
Nataka unipitishe hapo kidogo ili tuweze kuelewana, kwa sababu umesema ulivaa, I mean skin, ulivaa top.
Yeah.
Alivuaje? Kwa sababu hizi nguo ni nzito sana, kuvulika yani sio rahisi. Tofauti ungekuwa umevaa nguo ambayo inaweza ukaiweka pembeni, yani sio rahisi. Yani nataka utupitishe hapo, aliwezaje kuvua ikiwa nguo ipo ya aina ile? Kwa sababu najua sio rahisi. Au ilikuwaje hapo? Tupitishe hapo.
Unajua bwana wanaume ni watu wa ajabu sana. Yaani kila atakachotaka yeye, hata kama unaona haliwezekani, lakini inawezekana.
Inawezekana.
Ile nguo ilikuwa nzito yani. Wanasema ni viskini, ni vyepesi vile yani. Ni chepesi sana. Yaani unaweza ukavua. Ehe. Na hata hiyo singlet yangu yenyewe nilivaa top top hakikuwa ba ni kirefu. Kilikuwa ni kifupi tu yani, kimeziba tu kwenye maziwa.
Kwa hiyo mimi nataka nijue alivua kabisa au alifanyaje? Yaani ukisema nyepesi aliichana, alifanya nini? Yaani alifanyaje fanyaje mpaka akafanikiwa kuingiza huko?
Ah, hapana, sio kuichana. Alitoa mguu mmoja. Kwa hiyo nikaa nimevaa mguu mmoja. Mguu mmoja ndio ulikuwa.
Yaani ulifanyaje? Hebu tuelekeze hapo. Ndio hapo ambapo nilikuwa nataka hiyo exclusive tupe sasa. Alifanyaje? Yaani tupitishe hapo kwamba mpaka unakuja mnapeana. Ilikuwaje kuwaje hapo katikati? Ndio kitu ambacho mimi nakihitaji.
Kwa kweli yule mwenzangu anajua kuogelea. Ninachokumbuka niseme, ile nguo nilikwambia ni nyepesi. Yeye ameshika boya yangu. Alichukua tu mguu akainua, yani akakishusha tu kile kitaiti. Kikashuka. Akaniambia nyanyua mguu wako, na mimi siku hizi nikaunyanyua nikakimaliza kile kitaiti. Basi. Kwa sababu yule alikuwa amevaa kile kiboksa chake, kile boxer vya wanaume hivi. Eh, kwa hiyo ilikuwa kwake ni rahisi sana. Yeah.
Akaweka. Kila.